Filamu yetu inaanza, tunamwona mwanaume aitwaye Tom ambaye ghafla anaona mwili wa mwanamke aitwaye Atlanna ukifukuzwa na mawimbi hadi ufukweni wakati wa dhoruba kubwa. Anaposhuka kwenda kuangalia kilichotokea, anatambua kuwa yule mwanamke bado yu hai, lakini amejeruhiwa vibaya. Mara moja, Tom anamchukua na kumpeleka kwenye mnara wake wa taa na kuanza kumsaidia. Lakini Atlanna anapozinduka, karibu amuue Tom kwa kutumia mkuki wake wa kifalme kwa sababu anadhani Tom anataka kumdhuru. Tom anamwambia kuwa yeye si mtu hatari na kwamba alimuokoa tu kutoka ufukweni. Kabla Atlanna hajafanya jambo lingine, nguvu zinamwishia na anazimia. Tom kisha anamtibu majeraha yake, na anapozinduka tena, Atlanna anashangaa yuko wapi. Anaamua kula samaki wa Tom wa kufugwa kama mnyama kipenzi, lakini Tom bado anamletea kikombe cha chai na kumwambia tayari anamwandalia chakula kingine. Wanapokaa pamoja, Tom anamuuliza Atlanna yeye ni nani. Anamjibu kuwa yeye ni Malkia Atlanna kutoka dunia ya chini ya maji iitwayo Atlantis, Malkia wa Atlantis. Baada ya Tom kuendelea kumtunza Atlanna, hatimaye wanaangukia katika mapenzi na wanapata mtoto aitwaye Arthur. Kwa bahati mbaya, inagundulika kuwa Atlanna alikuwa amekimbia ndoa ya kupanga na mfalme aitwaye Orvax, ambaye sasa anataka amrudishe. Anawatuma watu wake kumtafuta na haichukui muda mrefu kabla ya kushambulia mnara wa taa wa Tom. Tom mara moja anamficha Arthur, huku Atlanna akipambana na kuwaua askari wale. Kisha anamwambia Tom kuwa analazimika kurudi Atlantis kwa ajili ya usalama wake na wa mtoto wao. Tom anaamini lazima kuna njia nyingine ya kuwaweka salama, lakini Atlanna anasema hakuna. Anaongeza kuwa siku moja atarudi wakati wa kuchomoza kwa jua.
Baada ya kuondoka, Tom anaanza kumlea Arthur peke yake. Miaka michache baadaye, Arthur akiwa kwenye ziara ya shule katika hifadhi ya samaki, baadhi ya watoto wenzake wanamdhulumu, lakini ghafla papa anagonga kioo cha aquarium ili kuwatisha. Anapoendelea kugonga kioo hicho, Tom anashangaa kuona Arthur anaweza kumtuliza papa huyo. Inagundulika kuwa Arthur ana uwezo wa kuwasiliana na viumbe wa baharini, jambo ambalo linawashangaza wote waliokuwepo. Baada ya hayo, Atlanna anamtuma mwanaume aitwaye Vulko juu ya uso wa dunia ili amfunze mtoto wake jinsi ya kupigana na kutumia nguvu zake.
Miaka michache baadaye, kijana aitwaye Manta anaongoza majambazi kadhaa wakiwemo baba yake Jesse kuvamia na kuteka nyara manawari ya kijeshi baharini. Kabla ya Manta hajaanza mazungumzo ya kudai fidia, mtu mwenye nguvu za ajabu aitwaye Aquaman anawavamia ghafla na kuinua manawari hiyo hadi juu ya uso wa maji. Manta haelewi kinachotendeka, lakini anapopewa taarifa kuwa kuna mtu anaisukuma manawari hiyo, anasema hapana, kuna kitu kimetugonga. Anajua ni nani anayefanya hayo. Wakati huo, Arthur anaingia ndani ya manawari akiwa kama Aquaman na kuwapiga majambazi hao, kisha anawaokoa wanajeshi waliokuwa mateka. Lakini kabla hajaondoka, Manta anamshambulia Arthur na kumlalamikia kuwa ameharibu kile kilichotarajiwa kuwa operation ya mafanikio. Arthur anafanikiwa kumpiga Manta, lakini Jesse anajitokeza ghafla na kumpiga risasi. Risasi inaonekana kuwa na nguvu kubwa sana na Arthur anaanguka sakafuni mara moja. Manta na Jesse wanaonekana kufurahia ushindi huo, lakini kwa mashangazo, Arthur anasimama tena akiwa salama. Kisha anamjeruhi Jesse na kuamua kuwaacha majambazi ndani ya manawari. Hata hivyo, kabla hajaondoka, Jesse anampiga risasi tena, lakini Arthur anakwepa. Risasi inapiga ukuta wa manawari na kusababisha maji kuanza kumiminika kwa nguvu. Hali hiyo inafanya mtunga mkubwa wa gesi kuangukia mguu wa Jesse. Manta anajaribu kumwokoa baba yake haraka, lakini hana nguvu za kutosha. Anamsihi Arthur amsaidie kwa sababu yana nguvu nyingi. Nisaidie, amenaswa. Lakini Arthur anakataa kusema Jesse anastahili kufa kwa sababu ameua watu wengi. Arthur anaondoka na Manta anabaki akiwa na hofu kuwa atampoteza baba yake. Anajaribu kuendelea kumsaidia, lakini Jesse anamwambia kuondoke ili wasizame watu wawili. Anamwambia pia kuwa lazima aendelee kuishi, siku moja aweze kumuua Arthur. Manta bado hataki kumwacha baba yake, lakini Jesse analipua bomu na Manta analazimika kuondoka eneo lile.
Muda mfupi baadaye, Arthur anakutana na Tom ufukweni na kumsalimia baba yake ambaye anamkaribisha kwa kumpa ofa ya kumnunulia kifungua kinywa. Wanapofika kwenye baa, Tom anatazama habari na kusikia kuhusu wanajeshi wa manowari waliookolewa na Aquaman. Tom anamtazama mwanawe na kumwambia kuwa anajivunia kile anachokifanya, lakini Arthur anajaribu kukataa kuwa yeye ndiye Aquaman. Tom hamwamini na anamwambia Arthur kuwa ni jambo jema kuona anatumia yale yote aliyopewa na Vulko kwa sababu nzuri. Anataja pia kuwa Atlanna siku zote alijua kuwa Arthur alikuwa maalum na kwamba siku moja angeunganisha dunia hizo mbili walizotoka. Arthur anamwambia baba yake asizungumzie mada hiyo, lakini Tom anamwambia kuwa lazima akubali kuwa siku moja hilo ndilo atakalofanya. Arthur anasema hana deni lolote kwa Atlantis kwa sababu waliua mama yake, lakini Tom anamwambia kuwa hajui hilo kwa uhakika. Arthur anasisitiza kuwa anajua kilichotokea na kwamba walimuua mama yake kwa sababu ya kumuoa Tom na kumzaa mtoto mwenye damu mchanganyiko. Tom anampapasa mwanaye begani na kumwambia aache kujilaumu kwa yaliyotokea. Wakati huo huo, baadhi ya wanaume walioko kwenye baa wanamtambua Arthur kama Aquaman. "Wewe si yule kijana wa samaki tuliyemuona kwenye televisheni?"
Kwa hiyo wanamkaribia na kuomba kupiga naye picha za kujikumbusha kwa sababu wao ni mashabiki wakubwa. Wakati huo huko Atlantis, mfalme mpya Orm anamchukua mshauri wake Vulko na baadhi ya wanajeshi kwenda kukutana na mfalme wa ufalme wa Xebel aitwaye Mfalme Nereus. Wakati wa mkutano huo, Orm anamwambia Nereus kuwa anaamini muda umefika wa kuzindua mashambulizi dhidi ya binadamu ili kuwaua kabla hawajaja kuishambulia Atlantis. Anataja kuwa hawawezi kuendelea kuwavumilia binadamu kuleta manowari zao karibu na Atlantis. Lakini Nereus haoni vurugu kuwa suluhisho. Anaongeza kuwa binadamu watajiangamiza wenyewe hatimaye, watabomoa wenyewe dunia yao, anasema. Lakini Orm anasisitiza kuwa kabla hiyo haijatokea, binadamu watakuja kuishambulia Atlantis. Nereus bado anashaka juu ya mpango huo na anamwambia Orm kuwa kuvamia binadamu haitakuwa jambo rahisi isipokuwa falme nne za Atlantis zikubali kuungana naye. Orm anasema tayari ana falme sahihi akilini mwake, lakini anahitaji msaada wa Nereus ili washawishi. Hicho ni cheo tu, Orm anasema anapoulizwa kama nia yake ni kuwa bwana wa bahari au Ocean Master atakayeongoza jeshi kubwa zaidi katika historia. Nereus hamwamini na anasema Orm huenda hata hastahili kuwa mfalme. Anaongeza kuwa kwa sasa kuna uvumi wa mtoto mwenye damu mchanganyiko ambaye anaweza kudai kiti cha enzi cha Orm, lakini Orm anasema hilo haliwezekani. Inagundulika kuwa Orm ni kaka wa kambo wa Arthur, naye pia alizaliwa na Atlanna. Licha ya uhusiano huo, Orm anamchukia kaka yake kwa sababu anaamini yeye ndiye sababu ya kifo cha mama yao. Anapomwambia Nereus kuwa mtu mwenye damu mchanganyiko hawezi kukalia kiti cha enzi, ghafla manowari moja inashambulia eneo la mkutano. Baadhi ya wanajeshi wa Orm na Nereus wanauawa na wafalme hawapendezwi na hilo. Kabla mashambulizi hayajaendelea, Orm anakasirika na kuishambulia manowari hiyo moja kwa moja na kuiharibu kabisa. Kisha anamwambia Nereus kuwa wanahitaji kuchukua hatua haraka. Hatimaye, Mfalme Nereus anakubali kuunda ushirikiano na Orm ambaye anasema lazima watume unyonyi kwa binadamu. Wakati huo huo, Tom tayari amelewa kwenye baa, kwa hiyo Arthur anamkokota hadi kwenye lari yake ili waende nyumbani. Kabla hajaondoka, Arthur anamuona mwanamke aitwaye Mera ambaye anamwambia kuwa lazima aende naye Atlantis. Arthur anasema hana mpango huo, hapana asante, sijaona haja, na kwamba tayari alimwambia Vulko maoni yake ya kweli kuhusu watu waliomuua mama yake. Mera anamtajia kuwa Orm yuko mbioni kuanzisha vita dhidi ya binadamu na kwamba lazima washirikiane ili kumzuia. Arthur anauliza watatumia njia gani, na Mera anasema njia ya pekee ya kushinda vita hiyo na kuunganisha watu wa dunia hizo mbili ni Arthur kurejea Atlantis na kudai nafasi yake kama mfalme. Arthur anacheka wazo hilo kwa sababu anajua Orm hawezi kamwe kuachia kiti cha enzi. Anaongeza kuwa hajawahi hata kufika Atlantis hapo awali na hakuna mtu huku atakayemtambua kama mfalme. Kisha Mera anasema anaweza kubadilisha hilo kwa kutafuta mkuki wa kifalme uliopotea wa mfalme Atlan ambao Arthur anaweza kuutumia kudai enzi yake na kupata heshima ya watu. Anaongeza kuwa Vulko hivi karibuni amegundua kitu kuhusu mahali ulipo mkuki huo na kwamba Arthur lazima aende naye ili washirikiane kuupata mkuki huo.
Arthur bado hakuwa na nia ya kushiriki katika hilo, hivyo anamwacha Mera kwenye maegesho ya magari na kuondoka akimwacha nyuma huku akiendesha gari. Wakati huo sehemu nyingine, Orm anakutana na Manta na kumwambia kuwa hata kama ile manowari haikuwa katika hali nzuri ya kazi, bado ilitimiza kusudi lake. Orm pia anamlipia Manta kwa kuigiza shambulizi dhidi ya Atlantis. Lakini Manta anasema anataka kulipiza kisasi kwa Aquaman kwa sababu alimuua baba yake, Jesse. Orm hasemi lolote kuhusu hilo na kwa kuwa makubaliano yao yamekamilika, anaondoka muda mfupi baadaye. Wakati Arthur anampeleka Tom nyumbani kwa gari, ghafla anaona ndege wakiruka kwa kasi kutoka eneo fulani. Anapogeuza macho kuelekea baharini, anaona tsunami kubwa ikielekea upande wake. Haraka anajaribu kuendesha kwa mwendo wa kasi, lakini si wa kutosha kupita mbele ya tsunami hiyo. Kabla hajapatwa na madhara, Mera anatokea na kutengeneza mfuko wa hewa ndani ya maji ili Arthur aweze kumwokoa Tom ambaye alikuwa amepoteza fahamu baada ya kunaswa ndani ya gari. Arthur anapojaribu kumfufua baba yake, Mera anajitolea kusaidia. Baada ya kuruhusiwa, anatumia nguvu zake kumwokoa Tom. Mara wanapoinuka na kutazama mazingira yao, wanaona uharibifu mkubwa uliosababishwa na tsunami. Mera anasema hili ni kazi ya Orm. Anaongeza kuwa bado mabaya zaidi yanakuja kwa sababu Orm tayari ana mpango wa kuanzisha vita kubwa. Baada ya tukio hilo, Arthur anamfuata Mera na kwa mara ya kwanza anaenda Atlantis. Wanapofika huko,
Mera anampeleka sehemu fulani ambapo anakutana na Vulko ambaye anaonekana kufurahishwa sana kumwona Arthur akiwa Atlantis baada ya juhudi nyingi za kumshawishi kufika huko. Arthur kisha anauliza kuhusu shambulizi la Orm dhidi ya uso wa dunia. Vulko anasema kuwa hilo lilikuwa ni jambo dogo tu ikilinganishwa na kile anachopanga. Mera anauliza nini kilichosababisha mashambulizi hayo, na Vulko anasema kuwa meli ya uso wa dunia ilivamia mkutano kati ya Orm na Nereus. Arthur anasema hilo haliwezekani kwa sababu kila mtu ardhini anaamini kuwa Atlantis haipo. Lakini Vulko anasema alikuwa hapo na kwamba shambulio hilo limemfanya Nereus kuunda ushirikiano na Orm. Anaongeza kuwa iwapo Orm atapata uungwa mkono kutoka kwa mataifa mawili mengine, atakuwa na jeshi kubwa na atapewa cheo cha Ocean Master, yani bwana wa bahari. Kisha anasema kuwa njia pekee ya kumzuia Orm ni kwa Arthur kumwondoa madarakani mara moja. Lazima umng'oe sasa, anasisitiza. Arthur anasema hana nia ya kuwa mfalme, lakini Vulko anataja kuwa hakuna njia nyingine tena. Anaongeza kuwa ili watu wamheshimu Arthur na wamchukue kama mfalme, ni lazima apate mkuki wa kifalmini wa Atlan uliopotea. Arthur anasema tayari ana mkuki wa mama yake, lakini Vulko anasema kuna kitu maalum kuhusu ule mwingine wanaohitaji. Arthur anaposema kuwa anajua simulizi ya nyuma ya mkuki huo, Vulko anamwambia kuwa ni zaidi ya hadithi tu. Kisha anasimulia jinsi mkuki huo ulivyotengenezwa na mabingwa wakubwa wa silaha katika historia kwa ajili ya mfalme wa kwanza wa Atlantis aitwaye Atlan. Arthur anauliza ilikuwaje baadaye. Vulko anamwambia kuhusu wakati ambapo Atlantis ilikuwa ni ufalme ulioendelea juu ya uso wa dunia hadi walipokuwa na tamaa pita kiasi na kutengeneza kitu kilichosababisha waangamie na kuzama chini ya bahari. Licha ya hayo, waliweza kuzoea na kujifunza kupumua chini ya maji, lakini wakaizi wengi wa zamani walijitenga na kuunda falme mbalimbali. Kwa bahati mbaya, Atlan hakuweza kuhimili hali hiyo na aliishi maisha ya kujitenga kwa hiari yake hadi kufa kwake pasipo mtu yoyote kumwona tena wala kuona mkuki huo. Kisha anamwonyesha Arthur kifaa cha kurekodi kilichopatikana na wachimbaji wa kale wanaoamini kuwa kina ujumbe mwiso wa Atlan kwa petu wake pamoja na mahali mkuki huo ulipo. Arthur anauliza mbona tusisikilize kilichorekodiwa na Atlan, lakini Vulko anasema kuwa kifaa hicho ni cha kale sana na kinaweza kuchezeshwa tu kwa kutumia kifaa cha maalum kilichopo ufalme wa The Deserters Kingdom. Kabla Arthur hajachukua kifaa hicho cha kurekodi, wanajeshi wa Orm wanaipata eneo la mkutano na kulilipua. Arthur anawashambulia, lakini Mera na Vulko wanalazimika kuondoka kwa sababu hawawezi kuonekana wakiwa pamoja na mtu mwenye damu mchanganyo. Kwa bahati mbaya, Arthur hatimaye anashindwa nguvu na anakamatwa.
Muda mfupi baada ya kuchukuliwa kupelekwa kukutana na Orm na kufungwa kwa minyororo chini, M alionekana kushangazwa kumwona kaka yake akiwa Atlantis. Akasema kwamba ghafla amechanganyikiwa kuhusu nini cha kumfanyia, japokuwa hajawahi kumpenda. Arthur alionekana akiwa amekasirika na akajaribu kumshambulia Orm, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu ya minyororo aliyokuwa amefungwa. Orm akauliza kama yuko Atlantis kuja kupambana kugombea kiti cha enzi. Arthur akasema yuko tayari kufanya hivyo ili kumaliza vita vya kaka yake. Orm alionekana kufurahia jambo hilo na akakubali changamoto hiyo. Hata hivyo, Mera na Vulko walijaribu kumbembeleza abadili uamuzi huo. Mera akasema kwamba hakuna haja ya kumkabili Arthur kwa sababu hajui vya kutosha kuhusu kupigana chini ya maji, lakini Orm akasema atamfundisha kaka yake somo mbele ya kila raia wa Atlantis. Orm akaongeza kwamba kama Arthur atashinda pambano hilo, atakubali kuachia kiti cha enzi kwa hiari, lakini kama atashindwa, basi atauawa. Muda mfupi baada ya hapo, wakati Arthur akiwa anajiandaa kwa pambano hilo, Vulko alikutana naye na kumuuliza kwa nini alimruhusu Orm amshawishi kuingia vitani. Arthur akasema anaweza kupambana naye, lakini Vulko akamwonya kwamba kupigana chini ya maji si sawa na kupigana juu ya ardhi. Arthur kisha akasema bado anakumbuka baadhi ya mambo ambayo Vulko alimfundisha alipokuwa mdogo, huku akimwonyesha Vulko kile anachoweza kufanya. Ghafla Arthur alikumbuka siku aliyofundishwa na mkufunzi wake mbinu mpya. Siku hiyo Arthur alimuuliza Vulko ni lini atauchukuliwa kwenda kukutana na mama yake, lakini mkufunzi wake akamwambia kwamba Orvax tayari alikuwa amemtuma Atlana katika ufalme wa Trench kwa ajili ya kunyongwa. Arthur hakuweza kuamini jambo hilo na pia alikasirika sana kwa sababu alifikiri kuwa Atlana aliuawa kwa sababu yake. Kurudi katika wakati wa sasa, Orm alimpa bangili maalum na akaanza kuzungumza kuhusu jinsi atakavyomshinda kaka yake. Mera kisha akamuuliza kama anadhani Atlana angependa waingie vitani wao wawili.
Pia alitaja kuwa Orm amekwenda kinyume na mengi ya yale ambayo mama yao aliyasimamia, lakini mfalme akasema kuwa Atlanna alikuwa mnyonge sana. Pia akamwambia Mera asijifananishe na mama yao, usifuate nyayo zake. Karibu wakati huo huo, Vulko alitokea akiwa na Arthur. Orm akamwagiza mshauri wake ampeleke mchumba wake kwenye eneo la kifalme. Arthur alishtuka kusikia hivyo kwa sababu hakujua kuwa Mera ameposwa na Orm, lakini hakusema chochote. Mara Arthur akasema haamini kuwa kulikuwa na wakati ambapo alikuwa na hamu kubwa ya kukutana na kaka yake wa kambo ili kumtia moyo kuwa hayuko peke yake duniani. Hata hivyo, Orm akasema hataki kumuua Arthur na kwamba atampa nafasi moja ya kurudi nyumbani na kusubiri wakati atakapowashambulia wakazi wa uso wa dunia. Arthur akasema hawezi kufanya hivyo. Wote wawili kisha wakaelekea kwenye uwanja wa mapambano ambapo raia wa Atlantis tayari walikuwa wamekusanyika kushuhudia pambano hilo. Mera alipofika katika boksi la kifalme, aliona watu wachache ndani, akiwemo Nereus ambaye alitokea kuwa baba yake. Mera akasema haamini kuwa baba yake anataka vita, lakini Nereus akasema kwamba wakazi wa uso wa dunia ndio waliowashambulia kwanza. Akaongeza kuwa ni wakati sasa wa kuwaweka mahali pao.
Muda mfupi baada ya mapigano kuanza, na ingawa Arthur hakuanza vizuri, hatimaye anafanikiwa kumpiga Orm mashambulizi machache. Hata hivyo, haichukui muda mrefu kabla ya Orm kuanza kupata nguvu ya kumzidi. Lakini kabla hajampiga Arthur, mtu fulani anamshambulia na kumfungia ndani ya mfuko wa hewa. Mera kisha analeta meli yake kwenye eneo hilo na kumwambia Arthur ajiunge naye ndani ya meli. Baada ya hapo, wanajaribu kuondoka Atlantis pamoja, lakini Orm na watu wake mara moja wanaanza kuwafuatilia. Orm hatimaye anaharibu meli yao kwa kuilipua, lakini inageuka kuwa tayari walikuwa wamekimbia na sasa wanajificha ndani ya mdomo wa kiumbe wa baharini ambaye Arthur aliweza kuwasiliana naye. Orm na watu wake wanapoondoka wakidhani kuwa wamekufa, Mera anamwambia Arthur kwamba wanahitaji kufika jangwa la Sahara ili kucheza ujumbe wa Atlanna waliourekodi kwenye ufalme wa waliokimbia. Wakiwa ndani ya ndege kuelekea jangwani, Mera anaonekana mwenye huzuni na anasema kuwa hataweza kurudi Atlantis kwa sababu ya kile alichokifanya. Arthur anasema huenda isiwe mbaya sana kwa sababu hatahitaji tena kuolewa na mtu ambaye humpendi. Sasa huhitaji kuolewa na mtu ambaye humpendi. Licha ya hayo, Mera anasema inahisi vibaya kuiacha familia yake na watu wake. Muda mfupi baadaye, kifuatiliaji cha Mera kinagundua mahali halisi pa ufalme wa waliokimbia na wanaruka kutoka kwenye ndege. Wakati huo huo, mmoja wa watu wa Orm anagundua kuwa kifuatiliaji cha bangilia ya Mera bado kinaendelea kusogea katika ufalme wa waliokimbia. Orm mara moja anaamuru watu wake waende kuwafuata Mera na Arthur, lakini Nereus anamwambia asimdhuru binti yake. Orm anasema kuwa Mera ametenda usaliti, lakini Nereus anasema hatamruhusu binti yake kuuawa. Ingawa Orm hapendezwi na wazo la kumwacha Mera bila adhabu, anakubali ombi la Nereus la kumrudisha binti yake salama ili asiharibu ushirikiano wao. Baadaye kidogo, Orm anakutana na Manta ufukoni na kumpa silaha ya kisasa sana ambayo ameambiwa aitumie kumuinda na kumuua Arthur pamoja na Mera. Anamwambia pia kuwa wanajeshi bora wake wataandamana naye katika misheni hiyo. Orm anaongeza kuwa atampa zawadi kubwa ikiwa atafanikiwa kwenye misheni hiyo, lakini Manta anasema hana haja ya zawadi kwa sababu kumuua Arthur kwa ajili ya kulipiza kisasi ndiyo zawadi yake. Kumuua ndiyo zawadi yangu. Mahali pengine, Mera hashindwi kupata mlango sahihi wa kuingia kwenye ufalme wa waliokimbia na Arthur analalamika juu ya kutembea kwenye jangwa kame. Mera anadhani Arthur hapaswi kulalamika kwa sababu jangwa lipo ardhini, lakini Arthur anataja kuwa kuna sehemu bora zaidi juu ya uso wa dunia. Anamwambia Mera kuwa hapaswi kuhukumu dunia ya juu kabla hajaiona yote, lakini Mera naye anasema kuwa Arthur naye hakujisumbua kujifunza mengi kuhusu Atlantis kabla hajaanza kuwachukia. Umeihukumu Atlantis kwa sababu ndogo zaidi. Muda mfupi baadaye, hatimaye wanapata lango la kuingia kwenye ufalme wa waliokimbia. Wanapokuwa wakitembea kuzunguka hekalu kuu la ufalme huo, wanaona uthibitisho kuwa mkuki wa Atlan ni wa kweli. Wanapata pia kifaa ambacho ujumbe wa rekodi unaweza kuchezwa kupitia humo. Baada ya kuingiza kapsule la rekodi ndani ya kifaa hicho, hologramu ya Atlan inatokea mbele yao na anazungumza kuhusu jinsi mkuki wake unavyoshikilia nguvu zote za Atlantis. Anasema pia kuwa mkuki huo ukiwa mikononi mwa mrithi wa kweli utaunganisha falme zote za juu na za chini. Anaongeza kuwa mtu yoyote anayetaka kupata mkuki huo atalazimika kuthibitisha thamani yake kwa kusafiri hadi mwisho wa dunia kuelekea bahari iliyofichwa. Kisha anawaambia waangalie ndani ya chupa kwa ramani iliyochorwa ambayo inaweza kuonekana tu mikononi mwa mfalme wa kweli. Ujumbe huo unamalizika. Ni mikononi mwa mfalme wa kweli. Mera anavunja kapsule hiyo ili mtu mwingine asije kuipata.
Kabla hawajaondoka,
Kwa njia ya ajabu, kilifunguka kitundu kidogo kilichokuwa sakafuni. Nao walipokwenda kuangalia kilichokuwa ndani, waliona ramani inayoonyesha mahali walipotakiwa kuelekea huko Italia. Baada ya kufika huko, Mera alifurahia kuzunguka katika mji huo mzuri. Ingekuwa si haki kuhukumu mahali ambapo sijawahi kuliona awali. Lakini yeye pamoja na Arthur hatimaye walifika kwenye eneo lililowekwa alama kwenye ramani. Walipojaribu kutafsiri ujumbe kutoka kwenye rekodi, Arthur alitambua kuwa moja ya sanamu katika eneo hilo lazima liwe linashikilia chupa walioiokota kule hekaluni. Arthur mara moja akaweka chupa hiyo kwenye mkono wa sanamu na ikawasaidia yeye pamoja na Mera kuona walikotakiwa kuelekea katikati ya bahari. Kabla hawajaondoka, Manta aliwapiga risasi karibu na ile sanamu na Arthur akaumia. Manta aliendelea kumfuatilia. Mera alijaribu kuwazuia askari wengine wasifanye chochote, lakini walitaja kuwa wao pia walikuwepo kwa ajili yake kwa sababu alikuwa amefanya uhaini. Baada ya hilo, Mera alikimbia na akaanza kuwaza jinsi ya kuwaua Manta na Arthur. Arthur na Manta waliendelea kupigana, wakipigana kwa nguvu na kushambuliana kwa makonde mazito. Silaha na suti mpya ya Manta zilimpa faida, lakini Arthur alikataa kushindwa kirahisi. Arthur hatimaye alimuuliza alijuaje walipo, na Manta akasema kuwa ni Mea ndiye anayemfuatiliwa. Wakati huo huo, Mea alikuwa amewaua askari na Arthur naye alimwangusha Manta ambaye alianguka vibaya na kugonga miamba mara kadhaa kabla ya hatimaye kuingia baharini. Mara baada ya hayo, Mera alimkimbilia Arthur ili kumsaidia kwani alikuwa dhaifu sana. Lakini bado alimwambia kwamba anafuatiliwa. Mera kwa haraka alitambua kuwa kifuatiliaji kiko kwenye bangilia yake, hivyo akaivunja mara moja. Arthur akapoteza fahamu. Wakati huo huo, huko Atlantis, Orm alichukua askari wake kuelekea ufalme wa wavuvi ili kuzungumza na mfalme Riku kuhusu mipango ya vita. Riku alisema kuwa hakuona kuanzisha vita kuwa wazo zuri, lakini Orm alimuita mwoga na akaugua. Kisha akaamuru mrithi wake wa Riku kuandaa jeshi la wavuvi na kuwaweka tayari kwa safari kuelekea ufalme wa mwisho anaohitaji kabla ya kuongoza kwenda juu ya uso wa dunia kwa ajili ya vita. Muda mfupi baadaye, Arthur aliamka akiwa kwenye mashua na akamwona Mera akipiga filimbi ya flauti. Kisha akamweleza kuwa alichukua mashua hiyo kutoka kwenye bandari kwa sababu ramani ya safari iliwapeleka kwenye ufalme wa Trench. Arthur alitambua kuwa ni mahali pale pale ambapo Atlana alipelekwa kwa ajili ya kunyongwa. Mera alitaja kuwa sasa panajulikana kama mahali pa kifo. Akaongeza kuwa hakuna ajuaye nini cha kutegemea huko. Arthur alipendekeza warudi nyuma na kuwaonya wanadamu kuhusu vita hivyo kwa sababu hakufikiri kama anaweza kuwa mfalme. Hata hivyo, Mera alisema kuwa anamwamini na kwamba anahitaji tu kutambua kuwa yeye ndiye mtu sahihi kuwaunganisha nchi na bahari. Ninaweza kuona hilo sasa. Muda mfupi baadaye, walipokaribia mahali pa walipokusudiwa, viumbe vinavyoitwa Trench walitoka na kuwashambulia. Mera na Arthur walipambana kwa shida kuwazima viumbe hao, lakini hatimaye walitumia miale ya mwanga kuwafukuza. Walipoingia majini kutafuta lango la kuingia kwenye bahari iliyofichika ambayo Atlan aliwatuma kwenda, waliliona lango hilo. Lakini Mera alisema kuwa hawataweza kupita wote kwa pamoja. Arthur aliamini kuwa wanaweza, hivyo akashika mkono wake na kujaribu kupita pamoja. Bahati mbaya, nguvu ya lango hilo ziliwatawanya na Mera akazimia, huku viumbe wakijiandaa kumla. Mtu mmoja alitokea kutoka kusikojulikana na kumwokoa. Baada ya hayo, akavutwa hadi ufukini wa bahari iliyofichwa, huku Arthur bado akimtafuta. Mera alipoamka, yule mkombozi mwema aliyemwokoa alivua kifaa chake kichwani na akagundua kuwa ni Atlana. Baada ya Arthur pia kumpata Mera, alimwona mamake akiwa simama pembeni yake na akashangaa sana. Kisha akamkumbatia na kumuuliza ni vipi hajadafa. Atlana alimwambia Mera na Arthur kuwa hata kama Orvax alimtuma afe, alipigania maisha yake na kufanikiwa kuishi.
Arthur alijilaumu kwa kile ambacho mama yake alipitia, lakini Atlana alimwambia kuwa haikuwa kosa lake. Hakuna kati ya haya lililokuwa kosa lako, aliongeza kwa upole. Alisema kuwa alifanya yote hayo ili kuwalinda yeye na Tom. Kisha akamuuliza kuhusu Tom, na Arthur akasema kuwa Tom bado humsubiri kila asubuhi kuangalia kama atarudi. Arthur alipomuuliza kwa nini hakurudi, Atlana alieleza kuwa mlango ule wa kurudi hauwezi kutumika tena. Arthur na Mera walishangazwa kusikia hivyo, na Atlana akaeleza kuwa silaha ya Trident ndiyo njia pekee ya kuweza kutoka.
Alisema pia kuwa amewahi kuichukua mara kadhaa, lakini haikufanikiwa kwa sababu Trident hiyo inalindwa sana na kiumbe mwenye nguvu sana anayeitwa Karathen. Mera alipendekeza kuwa wapambane pamoja na kiumbe huyo ili kuipata, lakini Atlanna alikata tamaa, atasema kuwa haina maana kwa sababu ni mrithi wa kweli tu atakayeruhusiwa kuchukua Trident. Kisha akamwambia Arthur kuwa yeye ni shujaa ambaye atakuja kuwaokoa wote. Baada ya hayo, alimwelekeza Arthur kuelekea nyuma ya maporomoko ya maji ili akitafute anachokihitaji. Arthur alipoingia kupitia nyuma ya maporomoko, aliiona mara moja Trident ikiwa imeshikiliwa na sanamu ya Atlan. Hata hivyo, alipokuwa karibu kuichukua, Karathen alijitokeza na kumuita Arthur asiye na thamani zaidi ya wote waliowahi kuja kwa ajili ya Trident hiyo. Karathen alimrusha Arthur huku na kule, akisema kuwa hastahili kuwa mfalme kwa sababu yeye ni chotara. Wakati Karathen alikuwa karibu kumuua, Arthur alimwambia asimame. Akasema kuwa anajua hastahili, lakini amekuja kwa ajili ya Trident kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya kuwaokoa watu wake. Kauli hiyo ilimshangaza Karathen na akasema kuwa hakuna aliyewahi kuwasiliana naye tangu Atlan alipofanya hivyo miaka mingi iliyopita. Aliposema huenda Arthur ndiye mrithi wa kweli, aliongeza kuwa chotara huyo atalazimika kuipokonya Trident kutoka kwenye mkono wa Atlan. Papo hapo Arthur alifanya hivyo na kuichukua Trident na mara moja akapata nguvu zake. Baadaye alirudi kukutana na Mera pamoja na Atlanna.
Walionekana kujivunia na kumuita yeye kuwa ndiye mfalme wa kweli. Wakati huo huo, Orm akagundua kuwa Vulko alimhini kwa kushirikiana na Arthur na akaamuru watu wake wamkamate mshauri wake huyo. Badala ya kumuua, Orm akawaambia watu wake wahakikishe kuwa Vulko ataweza kushuhudia wakati atakapowashambulia wakazi wa juu ya uso wa dunia kutoka alipozuiliwa. Muda mfupi baadaye, Orm akaongoza Nereus na jeshi la samaki wa mvuvi kuelekea ufalme wa Brine ili kumlazimisha mfalme wao ajisalimishe na aungane katika vita hiyo. Kwa bahati mbaya, mfalme wa Brine alikataa kujiunga katika vita hiyo na Orm akasema atalazimika kumuua. Lakini kabla hajafanya hivyo, kila mtu ghafla alionekana kushangazwa alipoona Karan akifika eneo hilo. Arthur akatokea akiwa juu ya Karan, akiwa ameshika mkuki wa Atlan, na watu wengi walipomwona walitambua kuwa yeye ndiye mrithi halisi wa enzi ya Atlan. Arthur kisha akawaamuru viumbe vyote vya baharini kuwashambulia askari wa Orm, na walipokuwa akifanya hivyo, Mera akamwambia Arthur kuwa tayari vifo vingi vimetokea na sasa inahitajika apigane na Orm peke yao. Arthur alikuwa na mashaka kuhusu pambano hilo kwa sababu hakutaka kushindwa, lakini Mera akamwambia ampeleke Orm juu ya uso wa bahari ili wapigane huko. Kisha akaenda kukutana na Neros kumwomba awaite watu wake warudi kwa sababu Arthur tayari alikuwa na mkuki wa Atlan. Neros alipoona hilo, akawaambia mara moja askari wake kuwa huyo mchanganyiko wa damu ndiye mfalme wao halisi. Baada ya kuzunguka kwenye uwanja wa vita, Arthur akamshawishi Orm kumfuata hadi juu ya bahari. Orm alipoifikia sehemu hiyo, akasema hatokubali kamwe Arthur kuwa mfalme. Ndugu yake wa kambo akasema kuwa atalazimika kupigania enzi ya ufalme. Wakati huo huo, Mera akamwokoa Vulko na akamwambia kuwa wanapaswa kumsaidia Arthur. Lakini Vulko akasema kuwa kila mtu anahitaji kumwona mfalme wao halisi akimshinda Orm. Ghafla wakatazama pambano lenye nguvu na kumwona Arthur akimzidi nguvu Orm. Kisha Arthur akamwambia kaka yake wa kambo ajisalimishe, lakini Orm akasema kuwa Arthur atalazimika kumuua kwa sababu ndivyo pambano linavyopaswa kuisha. Arthur alikataa kufanya hivyo na akasema kuwa yeye si mmoja wao hata hivyo. Orm bado alisisitiza kuwa Arthur anapaswa kumuua, lakini alipokuwa akiendelea kupiga kelele, Atlanna akatokea na kuambia watoto wake waache kupigana. Orm akaonekana kushangazwa kumwona mama yao, lakini Atlanna akamkumbatia na kusema kuwa ni hadithi ndefu. Kisha akamwambia kuwa anatakiwa kuacha kupigana na kaka yake. Akaongeza kuwa kila kitu alichofundishwa na Olvax si sahihi na kwamba anatakiwa kuelewa kuwa ardhi na bahari zinapaswa kuwa kitu kimoja. Wakati huo huo, Vulko akatokea kumkamata Orm na kumshukuru. Mera akawatangazia wote waliopo Atlantis kuwa Arthur ndiye mfalme mpya. Arthur akaonekana mwenye furaha kuhusu hilo, na alipowapa watu hamasa wote wakaanza kupiga kelele wakilitaja jina lake. Asubuhi iliyofuata, Tom akatembea hadi kwenye gati na akashangazwa kumwona Atlanna akimsubiri. Kisha akamwambia kuwa ana furaha kuwa amerudi na akamkumbatia.
Na huo ndio mwisho wa movie hii iitwayo Usisahau kutazama movie kali inayokuja, na sehemu pekee ya kuisubiria ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV.
Aquaman.
Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.